Karibu sana mwanamichezo, popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tuyazungumze yale ambayo huwa natamani kuyapata kila itwapo leo kupitia Mpenja TV. Tunafahamu kwa Simba Sports Club kubwa ambayo liko mbele yao ni mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Fountain Gate. Leo nazungumza na meneja habari na mawasiliano wa Simba, mashine ya kuongea, semaji la CAF, kutuweka sawa mambo mengi hapa kuihusu Simba kwa sasa. Amekuwa kimya kidogo kupitia Mpenja TV, lakini leo tunaye, tunazungumza naye hapa. Karibu sana. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Wilvin Trend. Usisahau sisi ni miongoni mwa wanafamilia wa Ahmed Ally Motors, kampuni ya kuagiza magari kutokea nje ya mipaka ya Tanzania ambayo kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Dar Free Market. Fika kwa ajili ya kupata huduma bora za kuagiziwa magari yenye ya kisasa na yenye ubora wa hali ya juu. Karibu sana tuzungumze na semaji la CAF. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Shabib bana.
Sawa, tuko sawa?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Pole na pilika pilika mihangaiko ya siku.
Ah, asante, tumeshapoa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sawa. Ratiba iliyokuwa mbele ni Fountain Gate. Hii mechi kuna namna inaleta kama sintofahamu hivi. Wengine wanasema Jumapili, kwa taarifa zinasema kwamba bado mchezo haujapangwa ama siku hiyo sio siku ya mchezo. Hii imekaaje semaji?
Sisi kama Simba tunatambua mchezo ni tarehe 25 Jumapili saa 10 jioni. Mpaka sasa ukitazama kwenye ratiba ambayo tumetumiwa na bodi ya ligi inaonyesha hivyo, na hakuna taarifa nyingine ya tofauti yoyote kuhusiana na mchezo huo. Maanake ni kwamba tunabaki kwenye msimamo ule ule ya kwamba mechi yetu na Fountain Gate ni tarehe 25 Jumapili katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni. Ukweli ni kwamba wenzetu Fountain Gate wana changamoto haijulikani, mbinguni hawapo, ardhini hawapo. Kwa hiyo wana changamoto nyingi, lakini sisi tunaendelea na program yetu kama kawaida. Kuwa bado hatujapokea communication yoyote ama maelekezo yoyote kutoka bodi ya ligi ama TFF. Maana yake ni kwamba status iliyopo ni kwamba mchezo wetu na Fountain Gate ni tarehe 25 saa 10 jioni kunako uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC.
Hali ya kikosi ikoje kambini kwa sasa? Mliwapa wachezaji muda wa mapumziko ama bado hapo kambini waendelee na mazoezi?
Tena baada ya hilo swali lako la kwanza ambalo umesema kuna sintofahamu ya wachezaji wamelia sana wa Simba baada ya mchezo tena haupo, yani unajua ile shauku yani una njaa alafu yani una njaa alafu chakula kinakuja alafu kuna mtu anakiondoa, ile hasira unaoipata ndio wachezaji wa Simba walivyojisikia.
Kuhusu mechi imewauma yani.
Yani baada ya zile fununu fununu, mchezo upo, mchezo haupo, mchezo haupo, mchezo upo, ile wakalia vibaya mno, yani nakuaje sisi tunautaka, unajua tayari watu hamu zimeshawakaa sawa sawa. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri. Tuna hati ya kuto kuwa naye SGR train ya umeme Joshua Mutale ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Tabora, lakini wachezaji wengine wote waliosalia wako timamu sana na wako tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Fountain Gate. Mchezo huu dhidi ya Fountain Gate utakuwa ni mchezo wa kufuta makosa mengi ambayo yalionekana katika mchezo dhidi ya Tabora. Mchezo dhidi ya Tabora technically tumeshinda, we are very happy, lakini kiufundi kabisa technical aspect kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Ukiuangalia ule mchezo ukaanalyze kwa jicho la kitaalamu, hatukutengeneza nafasi nyingi sana katika mchezo ule.
Hivi sio tu kiufundi, mpaka vocabulary zipo.
Nimekuiva mno.
Full package.
Unapokuwa meneja lazima uwe umekamilika.
Likiweka neno meneja.
Maana yake you manage something. Kwa hiyo ndani yake una vitu vingi unakuwa unavitawala hapo na kuviongoza.
Sawa sawa. Kuna video inasambaa sana mitandaoni, Fred Michael akiondoka airport. Hatufahamu anakwenda wapi, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba tayari mmeshampa mkono wa kwaheri, lakini hamjamuaga rasmi.
Ya, hatujamwa, unajua kuna tofauti ya taarifa rasmi ya klabu na taarifa za mitandaoni. Mtandaoni mtu akishasikia tu taarifa anaruka nayo, lakini taasisi kwa maana ya klabu ziko hatua za kufuata, zikishakamilika ndio unatoa taarifa. Ukweli ni kwamba Tupo kwenye mpango wa kuachana na Fred Michael Funga Funga, na tayari ameshapata timu nchini Algeria, na mazungumzo baina ya Simba na hiyo klabu yamefikia pazuri.
Hapo ni biashara.
Ni biashara, yes, tunauza, na mazungumzo baina ya mchezaji na hiyo klabu vile vile yamefikia pazuri. Fred amesafiri kwenda Algeria kwenda kufanyiwa vipimo vya afya. Akifuzu vipimo vya afya atasaini mkataba, na hapo sasa ndio atakuwa mchezaji halali wa timu hiyo, na sisi tutakuwa na uhalali wa kutangaza kwamba tumemuuza Fred Michael. Baada ya kufuzu vipimo vya afya ndio watatulipa sasa Simba Sports, na watamlipa na mchezaji, na hapo sisi tutatoa ile release letter na kutoa ITC kwa ajili ya kwenda kufanya kazi katika klabu yake mpya ya huko Algeria. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, sisi kama taasisi hatuwezi kutoa taarifa nusu nusu. Tunasubiri jambo likamilike, tuwe kwenye nafasi nzuri ya kisheria kuweza kutoa statement, na baada hapo wanasimba watafahamu. Ukweli ni kwamba tumedhamiria ama kusudia kuachana na Fred Michael Funga Funga kwa sababu ya mapendekezo ya mwalimu Fadlu Davids. Baada ya kwenda kambini pale Misri, mwalimu akafanya mazoezi na wachezaji wote, lakini kiwango cha Funga Funga kilikuwa chini sana. Mwalimu akapambana kuhakikisha kwamba anaongeza kiwango cha mchezaji, anazungumza naye, anampa special training, lakini mwisho siku kiwango kikaendelea kubaki pale pale. Mwalimu akafanya evaluation, akaona huyu hawezi kunisaidia kunifikisha katika nchi ya mafanikio ambayo nakusudia. Na kwa mantiki hiyo mwalimu akatupa pendekezo ya kwamba nahitaji mshambuliaji mwingine. Hapo ndipo mabosi wa Simba wakaingia sokoni na kwenda kumtafuta mshambuliaji mwingine. Hatimaye tukapata saini ya Lionel Christian Ateba mfungaji. Na baada ya kila kitu kwenda sawa sawa, tukamsaini, tukamleta, yuko Unyamani anasubiri kuanza kazi yake Jumapili insha Allah.
Mmevuta begani kwa Fred.
Ni hela nyingi, ni hela nyingi sana kaka. Fred Michael sio mchezaji wa kawaida kawaida.
Anafika B.
Ni hela nyingi, ni hela nyingi. Ni hela, Simba hatujawahi kufanya biashara hasara ama biashara kichaa hata siku moja. Tukimwachia mchezaji kumuuza, tunauza kwa fedha nyingi, klabu inapata fedha.
Kwa sababu sasa hivi mpira wa Tanzania umekuwa, mfano kama mchezaji ambaye yupo kwa watani zenu, Clement Mzize ni striker, kuachiwa ni takriban bilioni 2 huko. Na nyie mnafanya biashara kama hizo?
Sisi tumeshauza, tunasubiri tu hela iingie, mchezaji afuzu vipimo vya afya, hela iingie, basi tuanze kutumbua.
Sawa sawa. Linaloendelea kwa sasa kubwa ambalo liko Tanzania ni pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Hapo awali nikirejea nyuma kidogo, mliwahi kufanya ufunguzi wa michuano ile ambayo ilikuwa kwa mara ya kwanza kuchezwa kwa Afrika, African Football League. Mlifanya ufunguzi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuna kubwa la kuja mbele, ufunguzi wa CAF Champions League unafanyika Tanzania hapa Jumamosi. Rasmi umethibitishwa hivyo na watani zenu Young Africans. Mko sehemu kusupport ama kupongeza
Kitu gani?
ufunguzi wa Champions League?
Umeshawahi kuona CAF Champions League inafanyika uzinduzi?
Nataka nione msimu huu.
Kwa hiyo ni jambo jipya.
Unaonaje, wewe jipya au sio jipya?
Nakuuliza wewe mwandishi. Kwa hiyo CAF wameintroduce jambo jipya
Kwa Tanzania.
kwa Tanzania.
Ni kwa mara ya kwanza naona.
Ni jambo jipya maana yake. Na wewe umeridhika kwamba hilo jambo lipo.
Siwezi kubisha.
Umeridhika, yani umeridhika kwamba kweli CAF wanazindua michuano ya Champions League. Yaani umejiridhisha kwamba CAF wanaweza wakafanya kitu. Yaani umepata mawasiliano kutoka CAF na wewe kwamba ni kweli tunafanya uzinduzi wa CAF Champions League.
Tumepata mawasiliano kwa wahusika.
Ni nani?
Young Africans.
Hamjapata muda wa kujiridhisha kutoka CAF wenyewe. Mgeni rasmi nani kutoka CAF kwenye uzinduzi wa Champions League?
Hawajatangaza bado. Nacheka nini sasa?
Haki ya Mungu. Wajinga ndio wali wao.
Kamata hiyo, wajinga ndio waliwao. Ndugu yangu, baada ya kuisikia ile statement nikashtuka sana, na nikajua tu ndani yake imejaa uongo mwingi. Hakuna la ukweli hata moja waliolisema wale mabwana, ni uongo mwanzo mwisho. Cha kwanza, CAF Champions League hainaga uzinduzi. Tangu michuano imeanza mpaka mwaka huu hakujawahi kufanyika uzinduzi wa CAF Champions League. Lakini tujalie hili ni jambo jipya CAF wameamua kulifanya kwa ajili ya kuiongezea thamani mashindano. Je, mawasiliano ya CAF kwenda kwa huyo aliyepewa hayo mamlaka yako wapi? Lakini mind you, nikumbushe jambo moja la msingi. CAF anapohitaji kufanya jambo lake na klabu fulani ya nchi husika, hawasiliani moja kwa moja na klabu yenyewe, anawasiliana na mwanachama wake ambao ni shirikisho.
Ambaye ni shirikisho.
Kwa shirikisho la soka Tanzania ndio lilipaswa kutoa taarifa ya kwamba klabu fulani imepata dhamana ya kuandaa ufunguzi wa michuano ya CAF Champions League. Umenelewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Umenelewa?
Vizuri sana.
Na hoja msingi.
Ya maana.
Sasa basi, kusema kwamba tumepokea maelekezo sijui kitu kitu gani, sijui kitu kitu gani, hiyo ilikuwa ni uongo uliopitiliza uongo mwenyewe. Yaani huo ni ule uongo ambaye Ibilisi anakaa pembeni anasema,
Hiyo hatari.
hii hatari, hata mimi mwenyewe baba wa madhambi siwezi kudanganya kama vile Ibilisi huyo hawezi kudanganya kama walivyodanganya wale mabwana. Kwa hiyo ule ni uongo uliopitiliza.
Kuhusu mgeni rasmi, sio busara kwamba tusubiri labda watatangaza.
Hapo nazungumzia mgeni rasmi kutoka CAF, kwa sababu kama ni uzinduzi wa CAF Champions League lazima mgeni rasmi atoke CAF. Maana yake mgeni rasmi kutoka CAF lazima atakuwa mtu mkubwa huyo, si ndio? Na sio mgeni wenu nyinyi, ni mgeni wa nani? Wa TFF. Kwa hiyo lazima maandalizi yafanyike, na ili maandalizi yafanyike maana yake lazima patangazwe, watu wawe aware kwamba mtu fulani anakuja. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa vizuri? Lakini tuache na hiyo, tuseme mgeni rasmi watamtangaza siku ya mechi, tufanye hivyo. CAF kwa unavyowajua wewe, wanaweza wakachagua eti mechi ya Vital O kuwa mechi ya ufunguzi wa michuano.
Si ni mechi za awali?
Tufanye wewe ndio mwenye mashindano, unaweza ukachagua mechi ya Vital O kuwa mechi ya ufunguzi wa mashindano. Tufanye wewe hayo mashindano ya kwako wewe ni Diego Champions League. Unaweza ukachagua Vital O kuwa mechi ya ufunguzi. Unajua manake? Tufanye CAF wanataka kufanya uzinduzi wa michuano ya CAF Champions League. Tufanye watatafuta one timu yenye mafanikio zaidi barani Afrika ndio wakacheze mechi ya ufunguzi. Pili, watachukua timu yenye mashabiki wengi na yenye mvuto zaidi barani Afrika waende wakafanye ufunguzi, ili upate thamani ya shindano husika. Sio kuokota okota tu timu zije zifanye ufunguzi. Haiwezekani kaka, hilo jambo halipo na haiwezekani hata kidogo.
Nakuelewa.
CAF hawawezi kuwa wajinga kiasi hicho. Kwa hiyo kaka, ndugu zangu waandishi wa habari, mlidanganywa na sijui kwa nini hamkuuliza haya ninayowaambia mimi.
Sawa. Itabidi tuulize sasa, tufanye upembuzi.
Kimsingi lilikuwa ni jambo la uongo, haliwezekani hata kidogo. Hawajawasiliana na CAF, walidanganya, walisema uongo, hakuna kitu kama hicho, na hawana thamani ya kupewa sifa ya mechi ya ufunguzi. Huu ndio ukweli ambao wanatakiwa kuelewa. Timu yao ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo mno timu yao tunapokwenda barani Afrika.
Yaani timu yao ni kama sisimizi hivi mbugani. No one's care about him or her. Huyo sisimizi ndio timu yao. Unapokuja CAF hawajui nani anakupa wewe hadhi ya mechi ya ufunguzi. Ni kitu ambacho hakiwezekani, hakipo hata kidogo. Walikuwa wanajikweza kweza tu waonekane na wenyewe wamo, lakini kama CAF wanataka kufanya ufunguzi wa mechi za Champions League, ndo aanze hatua ya preliminary.
Ufunguzi unafanyika mwanzo?
Preliminary huku kwenye pumba na mchele. Yaani CAF wasije kufanya ufunguzi baada ya magiant kuingia kwenye hiyo michuano. Unakwenda kufanya mechi ya ufunguzi, hakuna Al Ahly, hakuna Wydad, hakuna Mamelodi, hakuna Simba Sports Club. Unazindua kitu gani wewe? Alafu haya tufanye, wao wanafanya uzinduzi wa Champions League, wameambiwa na CAF. Kombe la shirikisho wanazindua nani? Kuna timu yoyote Afrika hii umesikia imepewa hadhi ya kwenda kufanya uzinduzi wa kombe la shirikisho? Hilo sio shindano la CAF.
Shindano.
CAF hawataki kufanya uzinduzi kwenye hilo shindano. Nani kaambiwa akazindue shindano la shirikisho? Kosti? Eh? Kaka.
Umeeleweka?
Nimeeleweka eh?
Umeeleweka.
Ni watu tu yani wanaamua tu kusema sema uongo.
Sawa sawa. Na mimi nimemaliza.
Nimaliza eh?
Lakini kuna kipindi uliwahi kutamba sana kwamba wanakuchangia wako wengi. Sasa hivi kabaki mmoja yule yule mwanao. Mmoja. Au hujui?
Ah, sina taarifa za.
Yuko mmoja.
Ujua kitu kimoja Diego, mimi niache kufuatilia wakina Simba au wenzangu hawa, nikae nahangaika na hawa wengine. Mimi nikamka asubuhi naingia namwangalia Tumbi ameposti nini, tunaipenda Simba ameposti nini, Sika ameposti, au ni wanangu wa Simba au nawaangalia, sijui umeelewa. Baadaye namwangalia Kisugu leo amezungumza na waandishi wa habari wangapi, kazungumza nini. Ndo kazi yangu ya msingi. Nikimaliza nafunga naendelea na shughuli zangu nyingine. Kwa mimi taarifa zao sina kusema kweli.
Basi mimi nakupa hiyo.
Kabaki nani?
Mwanao.
Nani?
Mwanao yule. Kamwe.
Kabaki wapi?
Ndio wewe mwenye kitengo pale. Kwa wale wengine ukasema wanakuchangia wako wengi kama shule ya msingi sasa hivi hawapo.
Bado wapo kaka.
Hawapo, official hawapo.
Wapo, wataibuka tu.
Okay.
Ile si gombania goli. Ile timu kila mtu anaisemea, hamnaga vigezo pale. Hamnaga vigezo pale.
Hata mimi nikitaka naenda.
Gombania goli. Sandakalawe Amina pale. Yoyote anakuwa msemaji muda wowote ule. Hamna structure.